Wakazi wa kaunti ya Mombasa wameendelea kushuhudia hali ya mshikamano na utangamano wakati wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhan kupitia kufuturu ama iftari ya pamoja inayofanyika katika eneo la Mapembeni katika barabara ya jiji la Mombasa. Mamia ya waumini wa Kiislamu pamoja na watu wa dini nyingine hukutana kila Ijumaa kushiriki iftari hiyo ya pamoja, hatua inayotajwa kuimarisha upendo, mshikamano na maelewano miongoni mwa wakazi wa kaunti hiyo. Akizungumza baada ya kushiriki iftari hiyo ya pamoja, gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Nassir amesema mpango huo umeleta umoja katika eneo la Mombasa.
It's very easy to see that during the Ramadhan, the neighbors would be sharing plates. If I've made viazi, the other person has made bhajia and kaimati, we're able to share that and to ensure everyone has a meal. This is the same concept that we have, just that at a large scale, not just with the neighbors, but Mombasa as a whole community.
Hili ni jambo la kuweza ku give back to the community. Sisi tumeweza kushikana kwa pamoja kuweza kufanya contribution ili kuhakikisha kwamba ndugu zetu wameweza kupata iftar, lakini na wale ambao hawako hapa, next Friday tutakuwa tena na kongamano kama hili.
It's been there kusaidia wale ambao kwamba hawajiwezi, hata haihitaji dini wala lolote jengine. Kuwa na roho ya imani yanapita mambo yote mengine. Lakini sasa hii ni kuonesha pia ile sura ya kwa mji pia uko na amani na mapenzi mengi sana.
Hii ni fursa ambayo imetupatia sisi fursa kama vijana ama kama Waislamu kuja mahali pamoja. Na pia tukiangalia kwa Mwenyezi Mungu ni ajabu kweli ya kwamba Waislamu tuko katika ibada, the same same Christian pia wako katika ibada. Tumekutana na ndugu zetu pia wasiokuwa Waislamu. So iftari hii watu walilalamika kwamba inafunga barabara, but kiukweli imetupatia fursa sisi kuja pamoja, imetupatia nafasi katika imani ya dini na pia imetupatia fursa sisi kama vijana kuja kuchangamana katika masuala yetu na kuleta imani pamoja kama Waislamu.